Tukiwa katika kitabu chetu cha Mwanzo, sihubiri mimi, nafunza tu kwa dakika chache. Kitabu cha Mwanzo kinasema kuna chimbuko la mwanadamu ambaye aliumbwa, ambalo mtu wa kwanza ambaye ni chimbuko la mwanadamu, Adamu, aliwekwa na Mwenyezi Mungu baada ya kuumbwa kutoka kwa mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa hili la Edeni, mkumbuke kwamba katika kanisa la Edeni hili limejengwa na misingi ya toba. Misingi hii ya toba, wakati unaingia kanisani unatubu kila siku, kabla ya pia unatubu, kwa kuwa mwanadamu ni mdhaifu, wakati wote anaweza akatenda dhambi, japo si kubwa ndogo, zote ni dhambi. Sasa nawaomba namna hii, mweke katika imani ya Eden, imani ya kutubu. Tukiwa katika kanisa hili la Eden limejengwa na misingi ya kutubu. Adam pahali waliboronga, limejengwa na misingi ya kutubu. Adam pahali waliboronga wakiwa na Hawa, aliumbiwa msaidizi wake ambaye ni mwanamke. Baada ya kuonekana kwamba upweke umemzidi, akasema mimi nitakuumbia mwanamke wa kuweza kukaa naye mkasaidiana japo kimawazo. Lakini blanda waliofanya, waliambiwa msile mti ule wa katikati, matunda yote haya nawapa huru mkaweza kula. Sasa kumbuka, kila mahali ambapo pana baraka za Mwenyezi Mungu hapakosi shetani kupenya penya pale ndani ndani. Na shetani huyu usimuone kwamba atakuja kwamba ukimuona ana mkia na ana mapembe. No, shetani ni roho. Roho akikuingia wa shetani anaweza kuja mithili ya nyoka, ambaye nyoka alilaaniwa tangu wakati ule alipomfuata Hawa. Manake anajua wanadamu hususan hawa wanawake kidogo wako na udhaifu. Mwanamke ana udhaifu kidogo, si kama mwanamume. Alijua kwamba mimi nitapenya kwa Hawa, niende nikamshurutishe kwamba hili tunda mkaweza kulila mtakuwa kama Mungu. Yeye hataki muwe kama wewe. Yeye na mwana Biblia na Biblia ambayo iliandikwa na Roho Mtakatifu zitaambatana pamoja, haziwezi kabisa. Ndipo unaona mambo ni mengi siku hizi, manake tumejitengezea mambo yetu. Manake hata ukisoma sana, sisemi watu wasisome, itasemekana kwamba hakuna Mungu, na Mungu yuko ambaye ni muumba mbingu na nchi. Ukisoma sana, ukiingia kwenye vitabu vya kisayansi, vitakuonyesha mambo mengi tu, vitakwambia kwamba mwanadamu mweusi si mwanadamu, mwanadamu ni mzungu aliyekuwa kamili. Ndiposa unaona tumepotoka siku hizi, kina dada zetu wanameza madawa wawe weupe, mikorogo imejaa ya kujipodoa. Mtu hataki vile aliumbwa na Mungu, anataka ajipodoe akae mweusi, mweupe kama mzungu. Sasa tumepotoshwa sisi, tunafaa tumrudie Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu mrembo kama Black Beauty mweusi, hakuna mtu mwenye nguvu kama Mwafrika. Ukiangalia kama ugonjwa wa korona uliokuja uliangamiza wazungu, sisi Mungu ametubariki na ngozi hizi. Hata ikipigwa na jua namna gani haibadiliki. Mzungu leo akisimama kwa jua hulia ile ngozi yake inavyomuasha mpaka anatoa mapele. Mzungu akikasirika huwa mweusi mithili ya kaa la jiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumepotoka jamani? Tumefanya mili yetu kama chombo ambacho Mungu hakutuumba. Watu wanaume wanadunga vipuli, wanatoboa masikio yake, na hiyo ilitengezewa wanawake kwa urembo wao. Mbona tunapotoka? Bwana Yesu asifiwe. Mimi wasia wangu ni huo, manake wazungu wanatudharau, manake wakiangalia sisi kazi yetu kujipodoa tuwe kama wao. Ni kwa vile ulijikubali mwenyewe. Kitu cha kwanza alikuambia kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa Sinterthropus, alikuwa anatembea na miguu na mikono, akaja mkia ukamtoka, akaanza kusimama taratibu, akawa mwanadamu. Mshaona shetani amechorwa mzungu. Siku zote shetani huchorwa akiwa mweusi Mwafrika, lakini ukiangalia malaika anachorwa akiwa mzungu. Sasa tuniambieni, hapa kuna kizungumkuti. Kitu chochote kibovu ni cheusi Mwafrika. Gari linaumbwa kubwa zuri jeupe, lakini chini matairi ni black, kwa kuwa yanakanyaga takataka zote. Na sisi kwa vile tumekubali hayo, basi tujue tutafanya namna gani. Maana yake tuko na dhamana kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu aliye na nguvu kama mtu mweusi.
Mtu mweusi ndio mkimbiaji dakika chache sana katika dunia, maanake ameumbwa akiwa strength. Lakini tumeanza kujikataa, tumepotoshwa na wanasayansi, tumepotoshwa na miungu midogo midogo inatuingilia sisi. Wasia wangu ndio katika jina la Yesu, naomba mkabarikiwe.